Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza Tanzania umefika. Dada Tuma, tunaanza nini?
Tunaanza na mada yetu ya kwanza ndani inasema wafungwa wanaopata msamaha wa rais. Hawa wafungwa kweli wanaweza kubadilika?
Wafungwa wanaopata msamaha wa rais, je, wanabadilika wanapotoka kwenye kifungo, wanaporudi kwenye jamii, wanavyoishi na sisi, wanabadilika? Wanasema ni jambo la kawaida na ni la kisheria.
Ni kweli?
Dada Tuma, kwa rais kutoa msamaha kwa wafungwa, na mara nyingi inatokea kwenye wakati wa sherehe au maadhimisho ya kitaifa ya uhuru, sherehe za muungano na kadhalika.
Yeah.
Si wakati huu ndo rais anaruhusiwa kutoa msamaha.
Msamaha.
Na inasemekana sio makosa yote. Tuma, wewe umeua watu huko unategemea kupata msamaha. Inasema ni makosa ambayo waliofungwa wafungwa ambao wana kifungo kisichozidi miaka 5.
Mitano.
Kingine
Inasema wafungwa waliopata msamaha ni pamoja na wale ambao wanaumwa ugonjwa kama ukimwi, kifua kikuu, ya lazima.
na kifua kikuu, kansa, mtu ameshaumwa anakokoroka.
Unajua huyo atakufa tu.
Na wengine pia ni wazee, wafungwa ambao wamezidi miaka 70, wametumikia kifungo chao, wamezeekea gerezani.
Yeah.
Rais anasema hapana bwana, hawa watu tuwarudishe.
Tuwasamehe.
Kwa hiyo makosa ambayo hayasamehewi ni makosa ya kifungo cha maisha, waliojihusisha madawa kulevya, makosa ya kupokea rushwa, unyang'anyi, kubaka, kulawiti, kunajisi na wizi wa magari na kupatikana na silaha.
Wizi wa magari. Na pia kuwapa mimba watoto wanafunzi.
Pia usamehewi hiyo. Kwa hiyo hayo ndio makosa. Sasa je, hiyo ni kwa kuwapa tu overview, yani mtazamo wa juu juu.
Yeah.
Mzee wangu ustadhi, mtu anayesamehewa makosa alikuwa afungwe, ghafla amesamehewa, anabadilika huyu?
Inategemea na yule mtu, kwa sababu kuna wengine wazoefu kuwa jela ameshafanya kama nyumbani kwake, anaweza kurudi hapa akaona tabu kuishi hapa, akafanya tukio akarudi. Lakini inategemea kama mimi sijafika hata polisi hata mwaka mmoja. Sasa ninavyofungwa hata wiki mbili, basi ile niliyokalifanya nitalirekebisha, nitalijutia.
Utalijutia kweli.
Juzi tu hapa katika bunge wamezungumzia kuhusu habari ya mawaziri ambayo wameshiba pesa, na mawaziri hao rais amewachukua amewapeleka mahali kwenye pesa vile vile. Je, watu wale ngokua wamefanya wanaendelea na wizi tu vile vile kama jinsi ilivyo. Sasa ni uongo. Watu wadhalili ndio wanasamehewa, wasiosamehewa, lakini watu ambao walikuwa hali ya juu wanasamehewa. Sasa hivyo ni mambo ambayo haina maana yote.
Aha. Ah, okay.
Afadhali wasamehewe wale watu wa chini, na wale kwa jela wote sasa watu duni tu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye mwenye hali nzuri.
Ah. Tuma, inaweza mwaka huu nakumbuka Aprili wakati wa sherehe za muungano, sio za mwaka jana au za mwaka huu, mwaka huu rais alisamehe
Mwaka huu. Alisamehe watu 2973 Dani.
watu 2000
2000, na mimi namjua kijana mmoja ambaye alisamehewa, lakini huyo kijana ni poa kwa sababu alienda jela kwa makosa ambayo hakuyafanya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasamehewa ambao wapo wazuri Dani.
inawasaidia.
Inasaidia.
Okay. Lakini mi hasa kubadilika kunatoka, yaani binadamu anabadilika. Kitu gani kinafanya mtu abadilike? Kwa sababu unaweza kusamehe, tufanye nini kupima kwamba huyu mtu kweli ni machozi aliye sana akiwa anatoka, jamani mimi najuta, najuta.
Ni kweli. Wapi sasa, jela ama nje?
Au akiwa sijui, yani tujuaje mzee wangu? Tujuaje mtu kwamba amebadilika ili asamehewe? Au ni rahisi tu angalie orodha ya majina, check, wasamehewe, wasamehewe, wasamehewe. Tujuaje?
Mimi limenitokea kwa mtoto wangu ama mjukuu wangu, limemtokea.
Msamaha wa rais.
Alichukuliwa akakaa karibu miaka 15, akakaa kama miaka 15 huko jela, lakini msamaha wa rais akamtoa
Sauti, sauti mzee, eh? Jela. Lini hiyo?
wadume kidume hicho.
Ametoka lini?
Karibuni karibu, sitangaze zaidi sana.
Sawa.
Akatoka, lakini sipendi
Of course upepo.
Upendi kwamba ametoka?
wizi, sipendi.
Oh, okay.
Alivyotoka tukafurahi sana, na mimi nikapiga kelele sana kumkemea,
Sharudi.
usirudie tena.
Usirudie tena.
Lakini wiki hizi za juzi wamemkuta huko jamaa karudia kazi yake ile, wamemtia mkononi, wamemrudisha huko.
Wengine wanakamatwa kwanza wameiba kuku, unaona, anakamatwa, anaweza kasingiziwa kesi kubwa tu akafungwa, au anaweza kawa amesingiziwa kesi ambayo hajafanya na uhakika ushahidi hamna. Inabidi mtu kama huyo atolewe, kwa sababu unaweza ukafungwa ukasingiziwa kwamba umeiba, lakini hujaiba, uhakika hamna, ushahidi wa kutosha hamna, ukabaki gerezani.
Ukabaki huko gerezani.
Alafu yule ambaye ameiba kweli, ushahidi upo, anaweza akatolewa. Inabidi aangalie kwanza ushahidi wa kutosha katika kesi yake.
Safi. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameongezeka, tunaendelea na ruti yetu, na kama tunawasha runinga yako, mada tunayojadili ni kuangalia msamaha wa rais. Je, unasaidia watu kubadilika?
Au hausaidii? Na kuna ile kipengele kinaitwaje? Hebu muintroduce.
Zoom in ndani. Kuna kipindi kile kinachoitwa Zoom in ambayo tunazama ndani na ndugu John Mbaga ambaye atatuelezea kidogo undani wa hii mada ya kwetu ya leo.
Yeah. Huyu ni mwanaharakati na pia ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya sheria na historia, kujua criminology na mambo ya kifungo. Atatupa undani wake alafu turudi kuongea na Watanzania kwenye Zama Ndani.
Ndani.
Wafungwa wengi wanaotoka kwa msamaha wa rais hawabadiliki. Mtu anapokuwa amekosa anapelekwa mahakamani, akionekana ni mkosaji anakuwa penalized ili akarekebishwe, lakini implementation yake ni kumwadhibu mtu. Sasa unapomwadhibu mtu humrekebishi, unampa ugumu tu, unamtia usugu zaidi. Uteuzi wa watu nani asamehewe na rais, nani asisamehewe na rais, pia it is wrong, kwa sababu wao wanaangalia aina ya makosa ya kusamehe, sio ya aina ya mhalifu kumsamehe. Unatakiwa uqualify kusamehewa kwa sababu wewe ulivyoingia ndani ukiwa mtukutu ukarekebishika kwa mtu mwema, ndio usamehewe. Sasa wewe unamsamehe mtu ni mhalifu, hujamrekebisha, lakini amequalify kusamehewa kwa sababu kosa lake anasameheka, atarudi tu, kwa sababu akirudi anaendelea mchezo wake ule ule. Discipline ya mhalifu ndio imqualify kusamehewa, sio kosa lake ndio limqualify kusamehewa. Unatakiwa watoto wafundishwe au wahalifu wafundishwe namna ya kujitegemea, namna ya kujiwezesha kuishi. Hiyo logic hiyo haifanyiki. Sasa akitoka nje anakutana na the same life aliyoiacha, anarudi huko huko. Nafikiri angetumia hiyo parole system kutafuta nani asamehewe kwa kutumia aina ya makosa, kwa sababu aina ya makosa haijambadilisha mtu tabia.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuzama ndani, tunaibuka na kuendelea na mada. Tunatoka kumsikia mwanaharakati Mr. John Mbaga akitupa undani wake na kusema kwamba hii system ya sasa hivi hata kusamehe, anaona ina hitilafu kidogo.
Yeah.
Usiangalie kosa, uangalie mhalifu. Kwa sababu unaweza kukuta mhalifu labda amefanya kosa ndio ambalo liko sawa na mimi, lakini moyo wangu kubadilika ni tofauti na wako na kadhalika.
Ni kweli? Kweli.
Lakini tuendelee kuongea na Watanzania, wanadhani ni maoni yao kuhusu mtazamo huu, na je, msamaha wa rais unasaidia watu kubadilika au la?
Kwa uelewa haraka ni kwamba wengi wamezoea kwamba magereza yetu yani ni mateso. Yaani mtu akipata mateso kwa muda wa mwezi mmoja, umeona? Kwa mtazamo wake lazima akiachiwa anabadilika kwamba da, hii nafasi nilioipata siwezi tena nikarudia makosa. Lakini watu wengine wamekosa kitu kimoja kwamba sisi tunateswa lakini hatushauriwi. Na wakati magereza ni moja ya taasisi ambayo inaweza kumshape mtu tabia yake.
Right.
Sasa hujamshauri mtu unategemea nini? Kwamba poa, mimi narudi mtaani si mwizi, lakini ilikuwa ndo ajira yangu, fanya nini? Kwa hiyo kama ungekuwa wanamshape, alafu kama mateso pia yanakubalika, lakini sio katika haki za binadamu. Lakini ungekuwa unamshape mtu kweli.
Maana wanalalamika tu kwamba wanavyoenda kule wenyewe wanavyosema wanafanyiwa vibaya. Kwa maana mimi sijawahi kusikia kabisa kwamba wanafanyiwa hivyo, lakini ndio yani ndio ingepaswa wafanyiwe hivyo. Ukienda kule umeiba, unamwambia ulichokifanya sio kizuri, umemfanyia vibaya, ungekuwa wewe je?
Ungefurahi, yeah.
Ingekuwaje? Mfano umechomwa kisu, ungekuwa umechomwa wewe.
Au mdogo wako au mzazi wako.
Au mdogo wako au ndugu yako kachomwa, ingekuwaje? Kwa hiyo unamwambia yale mateso aliyopata au wala maumivu yangekurudia wewe ingekuwaje? Kwa hiyo ile counseling ikimuingia ile atakuwa sawa, lakini sasa unakaa kidogo, msamaha rais umefika, umetolewa, nakuwa bado. Kwa hiyo hata akirudi huko anajua naweza nikakaa kidogo, labda msamaha tena utatokea, karudi.
Unajua kama mtu kweli kasoma saikolojia, anajua jinsi ya kumbadilisha mtu. Mtu lazima abadilike. Lakini kama utamshape mtu bila kujua saikolojia yake, hawezi akabadilika.
Wakati wa kupata Buzz Pop umefika. Twende mtaani tupate Buzz Pop, maoni ya watu mtaani, alafu turudi na kuendelea na mada.
Wafungwa waliosamehewa na imani wataacha kwa sababu gani?
Wengi walikuwa magerezani wametoka mbadilika kabisa, wamekuwa watu wazuri tu.
Haiwezi kubadilika kwa sababu magereza yetu haya sio ya kufundisha watu eti. Yaani usitegemee mtu akaenda kule anabadilika.
Jela ni sehemu ya mafunzo.
Magereza yetu tofauti na kwa wenzetu. Ya magereza ukienda pale mtu ndo anazidi.
Kwa jela mtu anapotoka kuna mabadiliko fulani, sio tofauti na alivyoenda.
Mtaani tumewasikia Buzz Pop tumezipata, Samada inaendelea.
Kwanza labda nikwambie, niseme tu ukweli kwamba hakuna Mtanzania hata mmoja si mwizi. Wote sisi tuliko
Ebo.
Mimi sio mwizi.
Mzee, Samahani bwana.
Mimi sio mwizi bwana.
Nasema ni kwamba hakuna Mtanzania asiyekuwa na tamaa ya kupata chochote. Uwezo wenyewe ni kwamba anazungumzia kuhusu hata kutokana na mawaziri wakuu Wametolewa hapa kwa ajili ya kashfa mambo ya pesa na nini, hawana kitu chochote cha kufanyiwa na wanaheshimiwa, na wote wakubwa waheshimiwa kabisa, wanazungumza ndani ya bunge fulani fulani, kuna mamilioni ya pesa imewekwa huko, wengine wasema kwamba wana visenti tu na nini na nini. Sasa hapo kuna mtu ambaye jamani, mnataka kutuonea watu wadogo wadogo tu, mnaonea watu wasiokuwa na chochote.
Sasa
Lakini watu hakuna msaada yoyote hapa sasa hivi. Hata msamaha wa rais wasamehe watu wote, kwa sababu wale waja tu wa Mungu na
msamaha wa rais
Sasa
kila mtu ana makosa.
Babu bibi katikati unasemaje? Bibi mkubwa, maoni yako?
Mimi sina maoni yoyote, najionea shida tu.
Eh?
Sina maoni yoyote, najionea shida.
Msamaha wa rais unasaidia kubadilisha watu, bi mkubwa?
Ambadilishi mtu bwana, ziki nyingi.
Ziki zinafanya watu wasibadilike.
Abadilike kwa sababu ndio hivyo, vibarua hawana watoto, wataacha kuiba.
Kwa hiyo kwa sababu hauna vibarua ukaibe.
Ndio anaiba apate kula.
Watu wamalize chuo kikuu, wamesoma shule, wamekaa sasa hivi mtaani. Sasa wafanyeje? Watakuwa na mpango kuiba tu, lazima ifanye.
Sasa je, msamaha wapewe wasipewe sasa?
Sasa mtu ana elimu. Sasa tufanyeje? Anauza karanga, anafanya nini kila kitu sasa hivi.
Msamaha wapewe. Sawa sawa, msamaha wapewe.
Msamaha wote wasamehewe.
Bibi, msamaha wapewe wasipewe?
Wasipewe, wakae tu huko.
Wakae huko.
Wanakula wanashiba.
Kwenye kona huko mama yangu, msamaha apewe asipewe?
Wapewe tu msamaha.
Unasikia bibi anasema wakae huko hawatabadilika. Wewe unaonaje?
Abadilike kwa sababu ya ziki. Akirudi hapa anakuta machungwa barabarani. Yeye toka asubuhi hajakula kitu, hajakwapua.
Haya, mama unasemaje? Kwenye kona.
Ina maana msamaha wapewe, na mtu ambaye atanani atajisikia vibaya pamoja na mateso hayo ya huko atajirekebisha, ila kama mwingine anajidai kama ni sugu abaki huko kudi jela afie hata huko huko.